Utaonekana nao una mapungufu labda ya akili ukikataa kwamba Hersi hajawahi kufanya makubwa Yanga. Juzi tukatuonyesha tu hapa, kaenda katoka AFCON, kashuka Burundi, kashuka Kampala hapo, mchezaji bei gani, kachukua nani mate, kachukua wallet, kaanza kuhesabu shingapi, sijui bei gani, kacha kacha akacha kacha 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 hizo hapo. Kuna maelezo mengi hamna. Panda ndege twende Zanzibar, mkamwona Mapinduzi. Mbona unanielewa lakini? Eh? Kwa hiyo sasa huyo mtu utamkataa vipi?
Mna cha kujifunza kwake?
Ah, nasema huyo mtu utamkataa. Na mimi nakwambia hapo utamkataa vipi? Haya, mtu ni mwenyekiti wa FIFA wa CAF. Kapewa ujumbe wa CAF. Haya basi kwa bahati mbaya. Haya FIFA nao kabahatisha.
Mchungaji za chini chini.
Shida inakuja ukinyooka sana. Watu wanakuona sio mtu wa mpira. Kuna watu wa aina hizi tatu. Kuna mtu oya oya, yani anasikiaje tu bwana, uko Yanga vipi? Kafungwa, hamna kitu pale. Yani ndio oya oya, yani uko huku uko huku. Alafu kuna mfia timu. Yanga hata ifungwe magoli 20 na kwamba Yanga iko bora au Simba iko bora. Umeelewa? Alafu kuna mwanachama na anaipenda Simba anaipenda Yanga, lakini ni mtu wa nini? Mtu wa michezo. Sasa mimi ni mtu wa michezo. Nimekutofautishia sasa hapa. Maana hapa kwenye comment hapa kuna watu wengine watasema mfia timu sasa tunaambia hata msifieje nani? Nani? Hersi utamsifia timu utamsifia vipi? Oya oya atakachosema hapo. Anakuambia fresh tu bwana, yani fresh tu. Mwana michezo atakwambia mchungaji ulichozungumza ni sahihi. Sio unanielewa hapo, nimekufanulia kabla hujaanza kusoma hiyo comment, nimekuona hapo ndio maana nimesema hayo maneno. Kwamba hivi Hersi inabidi umkubali tu kwa njia yote, hata kama hutaki umkubali, hata kama yuko upinzani mkubali.
Hapo mchezo uliongea pamoja na viongozi wako wa Simba.
Lazima kwani kuna ubovu? Wasimba wapo ila wanapitia kipindi kigumu. Wewe nielewe. Unaweza kuwa kiongozi lakini ukapitia changamoto katika uongozi wako. Ah, bado hujanielewa hapo. Ni kiongozi mzuri, maana yake huko nyuma umewahi kufanya mazuri kwa kupitia klabu hiyo hiyo. Ile umekutana na kile kinachoitwa changamoto katika uongozi, wewe sio mbaya. Changamoto zikipita ukisimama tena maisha yanaendelea. Ah, leo nimezungumza kiutaalamu sana. Leo nimezungumza mimi mwenyewe nimejisifia. Leo nimezungumza kiutaalamu.
Una kipande chako.
Ngoja hicho kipande hicho nizungumze. Leo nimezungumza kiutaalamu sana sana. Kwamba huyo mtu kiongozi siku za nyuma amekufanya vizuri. Mfano mimi nikwambie. Simba ilivyocheza fainali ya CAF, viongozi ni wakina, si ndio hao hawa? Eh? Si ndio hivyo? Ile nusu fainali watu wanafurahi mpaka pale wanataka kuzimia. Alafu wanawazodoa Yanga. Si ndio viongozi hao hao? Sasa fainali inachezwa. Viongozi wakina nani? Si ndio hao hawa? Ina maana wanapitia kipindi kigumu, ni changamoto katika uongozi, sio kwamba wamefeli.